Mimi kwa majina naitwa Naza Nicholas Kirama, ni rais wa shirika la Internet Society Tanzania na pia ni mratibu wa jukwaa la usimamizi wa mitandao Tanzania au wanaita kwa kimombo Internet Governance Forum. Leo tarehe 27 mwezi wa Septemba 2022 tunafanya mkutano wa usimamizi wa masuala ya mtandao, lakini kwa upande wa vijana ambayo inaitwa Internet Governance Forum kama mnavyoiona ilivyoandika hapa. Na unawaona ni viongozi ambao wanasimamia hilo jukwaa upande wa vijana, na lengo la kuanzisha kitengo hiki ndani ya Forum ya Tanzania ni ili kuweza kuwajengea vijana uwezo wa kuweza kushiriki katika mifumo ya internet governance au mifumo ya masuala ya mitandao duniani. Hii mikutano ni mikutano ambayo inafanyika ya usimamizi wa mtandao, inafanyika katika kila nchi, inafanyika kikanda, Afrika na duniani. Kwa upande wa Tanzania ndio nimesema hiyo inaitwa Forum ya Tanzania. Upande wa Afrika Mashariki inaitwa Forum ya Afrika Mashariki, na Afrika inaitwa Forum ya Afrika, na dunia inaitwa Forum ya Kidunia ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo lengo la kuwa na hii forum kwanza ni kuendelea kuwajengea vijana uwezo wa namna ya kushiriki kwenye hii mikutano ya kitaifa, ya kikanda na ya kidunia kwenye masuala ya usimamizi wa internet. Kwa hiyo lengo la hii forum ya kwetu hapa kwanza ni kuwapa vijana uwezo wa kuweza kushiriki kwenye mijadala mbalimbali ambayo inafanyika katika hayo maeneo mengine ambayo nimeyataja mpaka kuelekea huko Umoja wa Mataifa. Tunaamini kabisa kwamba vijana wana uwezo mkubwa tu wa kuweza kushiriki, lakini inahitaji pia watu wanaojua kama sisi na wengine ambao wako kwenye hii mifumo ya TEHAMA waweze kutoa muda wao kuwajengea uwezo ili waweze kushiriki vizuri kama Tanzania kwenye hayo maeneo mengine. Kwa hiyo leo tumekuwa na mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza ulifanyika mwaka jana 2021, na huu ni mkutano wa pili. Mwaka kesho tutaendelea hivyo hivyo ili tuweze kuendelea kuwajengea vijana uwezo, kwa sababu vijana wataendelea kuwepo tu na wenye uwezo tungependa sana waendelee kuwajengea vijana uwezo. Hilo la kwanza. La pili, tunawashukuru wizara kwa kuja kutuunga mkono. Wizara siku hizi, hasa hii wizara yetu ya TEHAMA, ikija kwenye mikutano si tu kwamba wanakuja kufungua au kufunga, wao wanakuja, wanakaa, wanasikiliza, wanaandika notes na wanaenda wanazifanyia kazi. Kwa hiyo tunaishukuru sana wizara yetu ya TEHAMA, naitaja kwa kifupi, lakini inaitwa ni Wizara ya Habari, Mawasiliano pamoja na Teknolojia ya Habari, ndio kifupi kirefu chake. Tunaishukuru sana kwa sababu utaona hata waziri akija kwenye mkutano haji kufungua tu, anakaa, anakuja, anakaa, anasikiliza wananchi. Baada ya kuwasikiliza anatoa, anapata kile wanachotaka na yeye anaweza kufanya hivyo. Sasa baada ya hapa niweze kumkaribisha mwenyekiti wa jukwaa ili aweze pia kuzungumza machache. Karibu.
Asante. Mimi ni Engineer Steven Wangwe, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya usalama mtandao, na nina wajibu wa kusimamia masuala kadha wa kadha, lakini zaidi ni kuangalia kuwa mtandao wetu inakuwa salama. Lakini kwenye ngazi ya wizara tunahusika zaidi na utengenezaji wa sera, sheria, miongozo na taratibu mbalimbali za kutusaidia na kuwasaidia wananchi kuweza kuwa na matumizi salama ya mitandao yetu.
Labda kwa siku ya leo hapa chuoni ni vitu gani ambavyo mmewasilisha kwa wanafunzi?
Kwa siku ya leo kwanza nimekuja nikimwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Yonazi, ambaye amekuwa na majukumu mengine, lakini katika mambo ambayo nimeyawasilisha pamoja na mambo mengine nimewaelezea kuwa sasa tume tarehe 23 mwezi wa 9 bungeni muswada ule wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi umesomwa rasmi na sasa ni nyaraka ya umma. Kwa hiyo watu ambao hawakupata fursa katika mchakato tokea hizi taratibu zimeanza, sasa ni muda wao sasa wa kuweza kuichukua na kuipitia na kuweza kuangalia kwamba wanaweza wakatoa maoni gani. Yote katika kuhakikisha kwamba tuna sheria ambayo itakuwa ni nzuri kwa sisi wote, lakini pia ni wakati mzuri sasa wa watu na umma kwa ujumla kutafuta muda na kutenga wakati kwa ajili ya kujaribu kuielewa hii sheria vizuri na kujua ni mambo gani na kwenda kushughulikia. Lakini pia jambo moja la msingi ni kwamba hii sheria itakwenda kufungua fursa. Kuna baadhi ya wawekezaji wakubwa ambao wanashughulika na masuala ya tehama ambazo wanabanwa na nchi zao kuja kuwekeza kwenye nchi ambazo hazina mfumo wa kisheria wa ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo sisi kwa hii hatua ya kuweza kutunga hii sheria tunatarajia sasa tutakuwa tuna wawekezaji wakubwa kutoka huko magharibi na nchi mbalimbali duniani. Lingine ambalo nilikuwa nimesisitiza ni kwamba katika masuala ya usalama wa mtandao ni muhimu kupata uelewa, elimu kwa umma. Watu wengi huwa wanapata matatizo kwa sababu uelewa wao inawezekana haupo vizuri katika maeneo fulani fulani, hususan ninaweza kupata madhara gani nitakapofanya jambo gani kwenye mitandao. Unakuta watu wanafanya jambo fulani kwa faragha ama kwa starehe zao, lakini baadaye linawaletea matatizo. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna mkakati wa taifa wa elimu kwa umma wa usalama mtandao, ambapo tutazunguka katika makundi yote kuanzia ngazi za serikali, lakini ngazi za ambao sio serikali, lakini pia hizi tunaita makundi kama haya ya wanafunzi, makundi ya kaya mbalimbali, na kuhakikisha makundi yote ya umma tunawafikia na kuwaelimisha ni namna gani ya kuweza kuwa tunatumia vizuri mitandao ili isituletee changamoto katika siku za usoni.
Labda hiyo kampeni ya kuzunguka katika makundi tofauti tofauti ya umma kujaribu kutoa hiyo elimu, kama wizara mnatarajia kuianza muda gani? Lakini kabla hujalijibu hilo, hebu tupe udondoso kidogo, yani tudovulie unapozungumzia kwamba ni taarifa binafsi kwenye mtandao unamaanisha nini hasa?
Taarifa binafsi ni taarifa yoyote ambayo inanihusu mimi au wewe au mwananchi yoyote, taarifa zake zinazomtambulisha. Mathalan, mwingine inaweza ikawa ni jina, mwingine inaweza ikawa ni umri, inaweza ikawa ni namba yako ya kitambulisho cha taifa, inaweza ikawa ni namba yako ya leseni, inaweza ikawa ni account namba yako, inaweza ikawa ni taarifa ya fedha zilizopo kwenye akaunti yako, inaweza ikawa ni kitu ambacho kikisemwa kinajulikana ni fulani. Kwa mfano, ukisema sasa hivi pale bungeni Msukuma anajulikana, Msukuma ni fulani. Kwa hiyo ile tayari ni taarifa binafsi ya yule Msukuma. Lakini kuna mwingine maybe ana identity fulani kutokana na kitu anachokifanya. Kwa hiyo kile kitu kile, ile taarifa ile ambayo for sure nitajua huyu ni fulani, hiyo ndiyo taarifa binafsi. Kwa hiyo tunakwenda kulinda taarifa binafsi za mimi, wewe na mwananchi mwingine yeyote aliyoko katika taifa letu.
Nazungumzia hiyo kampeni sasa ambayo mnafikiria kwenda kuianza.
Yes, okay, sawa. Hiyo kampeni kimsingi inaanza mwaka huu wa fedha, ambao mwaka wa fedha unaanza kawaida ni mwezi Julai. Lakini rasmi kwa sababu mwezi wa 10 ni mwezi wa usalama katika mtandao duniani, huwa ni kampeni ambayo inafanyika katika nchi zote duniani. Kwa hiyo na sisi tumeona huo ndio wakati mwafaka sasa sisi kuanza kampeni yetu rasmi.
Naitwa Baraka Meremo, ni mwanafunzi kutoka UDOM, nasoma Cyber Security and Digital Forensics Engineering. Kwa siku ya leo nimekuja hapa katika warsha ya Internet Governance Forum. Kitu nilichojifunza sana sana ni swala la mambo ya security, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa cyber security. Nimejifunza kwa jinsi gani tunaweza tukawasaidia vijana ambao ni victims wa mambo ya mtandaoni. Mitandao sasa hivi inapanuka, huwezi kuishi bila kuwa na mtandao. Pia nimejifunza kwa maana ya kwamba mimi kama mwanafunzi nawezaje kuwasaidia wenzangu. Kwa mfano, kuna wanafunzi wengi mavyuoni wanajirekodi hizi picha za uchi alafu zinakuja zinakuwa shared. Sasa tunawasaidiaje? Mimi kama kijana mwanafunzi na ni kijana mwenzao, nimefanikiwa kutengeneza application ambayo itakuwa ni kama platform inaitwa Safetika. Inachofanya Safetika, inawakutanisha vijana kama mimi ambao wanauelewa na mambo ya security, mambo ya mitandaoni, na wale vijana ambao ni waathirika. Sawa, wanaweza kuwa tayari ni waathirika au bado tu ni vijana wa kawaida. Kwa maana ya kwamba ikitokea issue yoyote, wanataka labda mtu anataka kuwa trigger na mambo ya social engineering, wanakuwa karibu na mtu wa security ambaye ni kijana mwenzao. Kwa sababu unaweza kukuta mtu amefanyiwa tukio, labda picha zake zimesambaa, hajui amuone nani. Anaweza akaenda polisi, lakini polisi kwa kuna mlongo mrefu, hajui, hawezi kuripoti kwa baba, hawezi kuripoti kwa mama, lakini akikutana na kijana mwenzie ambaye anauelewa, anaweza akamguide. Yeah. Hilo ni kwa upande wa mambo ya picha za mtandaoni, picha za uchi. Kitu kingine pia, kwa mfano unakuta mtu anataka, unasikia siku hizi kuna bando za GB 50 kwa 10,000, hicho ni kitu cha uongo. Sasa watu wengine hawaelewi, mtu hana uelewa wa teknolojia. Akija katika application ya Safetika, anaweza akatuma hata screenshot, labda mtu ajaribu kumtapeli. Akilikuta pale atamuuliza, je, hii ni kweli? Yeye atamwambia hapana, usifanye hivyo. Kwa hiyo unaona kuna namna fulani ile awareness, elimu tunamsogezea mtu karibu. Naweza nikawa mimi niko UDOM, siwezi kumfikia mwanafunzi wa IFM, lakini nikiwa na application ile ya Safetika inanirahisishia mimi kumpatia ule uelewa upande wa security. Ya, ndiyo ndugu mtangazaji. Ya, kwa majina naitwa Baraka Meremo, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Cyber Security Engineering, na mwanzilishi ya application au platform inaitwa Safetika.
Sawa, kwa majina naitwa Catherine Richard Kimambo, natokea taasisi inaitwa African Child Project. Ni taasisi ya kiserikali ambayo tunafanya miradi ya kuunganisha mashule na internet. Tunafanya kwa udhamini wa watu tofauti kama Vodacom Tanzania Foundation, kuna Basic Internet, University of Dar es Salaam, University of Dodoma, tuko pamoja na Dar es Salaam Institute of Technology. Naona umuhimu sana kwenye sessions kama hizi kwa sababu unakutana na wadau wengine pia unaweza kujifunza, maana kwenye sekta yetu tunavyounganisha mashule na internet, tumetoka kwenye session ya cyber security, tunaulizwa kwamba mnavyounganisha watoto na internet mnawalinda vipi kwenye mitandao. Kwa hiyo umuhimu wa session kama hizi unavyokuja na kuhudhuria inakupa wewe kufikiria kwamba sio tu kuwaleta watu kwenye mtandao. Je, baada ya hapo nini kinafuata? Kuna vitu kama maudhui ambayo wanapata kwenye mtandao, kuna vitu kama vifaa wanavyotumia pia, je, viko vina ulinzi gani wao kama wanafunzi. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni tija na nimejifunza mengi zaidi.
Kwa majina naitwa Catherine Fungo, ni mwenyekiti wa forum hii. Washiriki wetu tumewapata kwa kutumia form. Tumesambaza form ya kidijitali ambayo imechukua taarifa zao, majina yao na kwa nini hasa wanapenda kushiriki katika forum hii. Na wote tumewaalika, japokuwa tumechukua washiriki 50 kwa ajili ya bajeti yetu na pia kwa ajili ya venue yetu. Kwa tunao washiriki 50 ambao tumewapata wako hapa, lakini tunao wengine zaidi ambao wapo katika mfumo wa kidigitali, tunaita online meeting. Kwa hiyo wapo na sisi lakini hawapo hapa. Hivyo ndivyo tulivyowapata.
Katika hao 50 kutoka hapa Dar es Salaam au wengine wametoka sehemu nje ya Dar es Salaam?
Tunatamani ingekuwa pia wengine hawajatoka hapa, lakini wote wametoka hapa. Ya, lakini sio katika chuo hichi tu cha UDSM, kuna ambao walitoka UDOM, Kuna wengine wamesoma vyuo mbalimbali tu. Yeah. Matarajio yetu ni kuwajengea vijana, kutujengea sisi sote uwezo wa kujiamini na kuweza kushiriki katika forum kama hizi, kwa sababu hichi kitu kinafanyika katika sekta tofauti. Kama ilivyosemwa, kuna East Africa, kuna Africa. Kwa hiyo sasa yale ambayo sisi tunayawaza inabidi tuyaseme ili baadaye yaweze kusemekana huko mbele. Kwa hiyo tusipoweza kuongea basi hayatofika huko juu, na mwisho wa siku maamuzi yatakayofanyika yatatuumiza sisi. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi hapa ni wa muhimu sana ili kuhakikisha kwamba mawazo yetu yanafika juu na kufanyiwa kazi, kwa sababu hilo ndio lengo kuu. Na pia tukipata nafasi tushiriki pia sisi wenyewe. Catherine Fungo.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa
Wa taifa letu, baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliishi hapa.